Yes, mwanamichezo mwenzangu, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports, karibu. Hii ni exclusive tunaweza sema hivyo, lakini nikwambie tu kwamba karibu kwenye countdown za Data Sports, na hii countdown ni kuelekea kunako mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya US Monastir, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 12. Mpaka kufikia tarehe 12 tutaendelea kukupa countdown mbalimbali zinazohusu mchezo huo. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J, na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Siko peke yangu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, utakwenda pia kusikia data na mambo kadha wa kadha yanayohusu mchezo huo. Ataweka pia countdown mbili tatu ili uweze kuelewa vizuri wapinzani wa Yanga wako vipi. Lakini nikwambie kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa bwana ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Kariakoo pale mtaa wa Uhuru, lakini kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0624 09 29 02. Namba hiyo ukiwa Tanzania unaweza pia kuwasiliana nao kupitia namba hiyo. Lakini pia ukiwa China unahitaji kusafirisha mzigo wako, unaweza pia kuwapigia kwamba jamani, mimi niko China, nahitaji niwape mzigo wangu mnipelekee TZ. Nambari ya simu unaanza na alama kujumlisha kisha 86 13 60 27 11 25 7. Huru Express Air Cargo ndio habari ya mjini. Mbwaduke, mambo vipi?
Bukheri wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi sana. Shati yako nzuri kweli kweli. Umeitoa China nini hiyo?
Mambo ya huru hayo.
Ndio.
Yes.
Wamesafirisha mpaka TZ.
Bila shaka supplier, unajua anaitwa Mshitiri.
Ndio.
Alinipatia pengine kwa uhakika wa asilimia 90 mpaka 100 atakuwa amepata huduma za Huru.
Huru Express.
Sidhani kama yeye alienda China, unapoteza mapesa mengi kusafiri wakati kampuni kama hizo zinakurahisishia kazi. Kwa uhakika kabisa atakuwa amepitia Huru.
Yes.
Hawa Huru excellent. Napata habari zao. Yeah.
Hongera sana. Yes.
Au unataka data zao na?
Data za Huru bwana, ipo siku nitazihitaji pia.
Siku nyingine. Siku nyingine bwana.
Sawa.
Yeah.
Rama, tunakwenda kutazama mchezo wa Yanga Afrika. Yanga Afrika tarehe 12 anacheza dhidi ya US Monastir. Mchezo huo utakuwa mgumu kweli kweli kwa kuwa ndio mchezo wa kwanza katika kundi lao Yanga Afrika. Tunakwenda kuitazama Yanga Afrika ambayo historia yake sisi kama Watanzania tunaijua vizuri kweli kweli, lakini timu ambayo wanakwenda kukutana nayo US Monastir imekuwa na historia ambayo Watanzania wengi hatuijui kwa sababu huenda haiko kwenye ligi ya Tanzania. Yes, hii ni countdown. Kuna vingi vya kuwajuza Watanzania. Tujuze hili tufahamu kwamba wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao Yanga, kuna nini hasa kwenye timu yao ni hatari zaidi na nani na nani wa kuchungwa zaidi, ili tufahamu kama Watanzania.
Nafikiri mimi nitafuata yale ulioelekeza awali kwamba ni dondoo dondoo kuelekea siku ya mechi hiyo ya ugenini ambayo Yanga wanakwenda kucheza na wa US Monastir.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo ulioelekeza sitamwaga sana, lakini tutatoa hizo dondoo dondoo na wataendelea kuzipata kadri siku zinavyokwenda mpaka siku ya mechi.
Ndio. Ndio, lakini na kukatisha hizo hizo dondoo tunazitaka kwa mfumo ule ule wa data.
Usijali, tutajitahidi kadri itakavyowezekana.
Sawa.
US Monastir, kumbuka wako Tunisia.
Ndio.
Tunisia hapa tunapozungumza ni ligi bora nambari 5 kwa mujibu wa viwango vya CAF, very latest, viwango vya karibuni kabisa vya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio.
Ligi ya Tunisia inashika nambari 5 kwa ubora kwa sababu wana pointi 78.5.
Ndio. Okay.
Yes, kwa sababu ligi namba 1 ni Morocco, ligi kuu ya Morocco anaita Botola ina pointi 142.5, namba 2 ni ligi kuu ya Misri ina pointi 135, namba 3 ligi kuu ya Algeria ina pointi 91.5, namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini ina pointi 86.5, namba 5 ni ligi kuu ya Tunisia yenye pointi 78.5.
Ndio.
Sasa kwa vote vile klabu yoyote inayowakilisha ligi bora nambari 5 kwa barani Afrika lazima bila hata kuhitaji maelezo mengi itakuwa klabu ambayo ni very strong, ni imara sana.
Ndio.
Ndio wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga. US Monastir kuingia kwao, safari yao kuingia hatua ya makundi. Unajua wamemtoa nani katika michuano hii? Wamemtoa bingwa mtetezi wa michuano hii RS Berkane.
Okay.
Na aliwatoa vipi? Ni kwamba katika mechi ya awali ilichezwa Tunis kama ambavyo Yanga wanaenda kucheza, lakini Yanga katika hatua ya makundi.
Ndio.
Lakini kwenye knockout, kwenye hatua ya mtoano walikwenda kucheza kule Tunisia. Mabingwa watetezi RS Berkane walifungwa bao 1-0. Lilifungwa katika dakika ya 10. Hawa jamaa chini ya kocha wao Mserbia anaitwa Darko Novic, ambaye yeye ni muumini wa mfumo wa 4-3-3 ambao kimsingi katika ujenzi wa mashambulizi wanategemea zaidi kupitisha mipira pembeni kwenye flanks.
Yes. Ndio.
Alafu wanakushambulia kwa kasi, mabeki nao wanapanda, wanakwenda kushinikiza pale katikati.
Ndio.
Na muda mwingi wanamiliki mpira na kuipiga humo pembeni kwenye kushambulia kwa kasi, kutukupa nafasi ya kucheza kwa ukamilifu. Lakini Mfumo huu wa kucheza wa 4-3-3, kocha huyu Darko Novic huwa ananyumbulika, anabadilika kulingana na mahitaji ya mechi na anacheza dhidi ya timu ipi. Alipocheza na RS Berkane, alichofanya kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba wanalinda kwanza wapate bao la mapema, na wakishalipata walilinde kwa namna yoyote ile, na kisha mipango mingine itaendelea katika mechi ya marudiano. Basi dakika 10 wakapata bao. Baada ya hapo ikawa ni kutafutana, lakini kikubwa ni kuhakikisha hawaruhusu RS Berkane kupata bao la ugenini ambalo kwa mujibu wa sheria za shirikisho la soka la Afrika CAF, bao la ugenini lina nguvu sana, na najua watazamaji wako pia wanajua.
Yes.
Pindi mnapolingana matokeo, basi bao la ugenini linakuwa na nguvu zaidi, si ndio? Kwa hiyo wao walilinda na matokeo wakashinda 1-0 katika mechi ya nyumbani. Mechi ya marudiano wakafanya kile tunasema katika soka hivi nani maneno ya kisasa yanatumika, kushikilia bomba.
Okay.
Yaani wakiwa kule Morocco wakicheza na wenyeji Berkane ambao kumbuka ni mabingwa watetezi, walishikilia bomba, hawakuleta mbwembwe.
Ndio.
Mambo sijui ya kumiliki mpira, possession style of play, unamiliki mnapasiana visigino, hapana.
Yes.
Wao walikuwa wanacheza kwa mkakati kuhakikisha kwamba piga ua garagaza, wenyeji hata wakimiliki mpira wakifanya vyovyote vile wasipate bao, na ndivyo ilivyokuwa mpaka mwisho wa mechi. Iliisha kwa barren draw, yani tunasema ni bila bila, suluhu. Matokeo yake wakaibuka na ushindi wa jumla bao 1-0, wakafuzu hatua ya makundi.
Okay.
Hawa ndio US Monastir. Unaona ananyumbulika chini ya mwalimu Darko Novic. Lakini hapa tunapozungumza katika ligi kuu ya Tunis, ligi kuu ya Tunisia, kwa kawaida kule ligi kuu yao imegawanyika makundi mawili.
Ndio.
Kuna A na B. Kila kundi linakuwa na timu 8. Vinara wa kila kundi watatu watatu huwa wanatengeneza michuano maalum ya top 6 ili kumpata bingwa, si ndio?
Ndio.
Na wawakilishi wa michuano kombe la shirikisho, si ndio? Sasa hapa tunapozungumza katika ligi kuu ya Tunisia ambayo nimeshasema imegawanyika makundi mawili, A na B.
Yes.
US Monastir wako katika kundi B.
Ndio.
Mechi zishachezwa 13. Lakini wao katika mechi 13 matarajio ni kwamba wapate pointi ngapi?
39.
39. Kwa sababu 13 mara 3 pointi 39.
Ndio. Ndio.
Lakini wao wamepata pointi 26.
Ndio.
Maana yake tukiweka katika kiwango cha ufanisi kama kawaida tunachukua pointi walizozipata chini tunaweka pointi 100% walipaswa kupata, tunazidisha mara 100.
Yes. Michezo walizotamani kuzipata, yes.
Kwa hiyo ina maana pointi 26 chini, watazamaji wako wazingatie, tunaweka pointi 39 tunazidisha mara 100.
39. Okay.
Ukifanya haya mahesabu ukikokotoa utapata asilimia 66 desimo au nukta 6 6 6 6 6 6 6 to infinite.
Ndio.
Yani sita zitaendelea mpaka mwisho. Sasa kwenye makadirio hapa tunasema asilimia 67. Hiki ndio kiwango chao cha ufanisi hapa tunapozungumza, wakati ligi katika kundi B wamefika mechi 13. Mabao wamefunga mabao 15, wameruhusu mabao 5. Wanaenda kukutana na Yanga ambayo yenyewe katika ligi kuu yake Tanzania, Yanga inaongoza katika ligi ambayo kuna timu 16, mechi zimeshachezwa 22 22. Yanga wameshinda mechi 18, wametoa sare 2, wamefungwa mechi moja tu ile ya awali kwenye mzunguko dhidi ya IHF bao 1-0.
Ndio. Behave.
Kwa hiyo Yanga wana pointi 59 kati ya pointi 66 walizopaswa kuwa nazo. Hicho ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 89, kwa sababu unachukua 59 chini 66 unazidisha mara 100. Na Yanga wana mabao 41, wameruhusu mabao 10. Ndio timu iruhusu mabao machache zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambao ni ligi bora nambari 9 ikiwa na pointi 29.
Yes. Ndio.
Yanga huku maki nimekuja kugusia kidogo Yanga ili kujua kwamba wanaenda kukutana na hawa Monastir. Yanga anayeongoza mpaka sasa kwa mabao sio tu Yanga bali ligi kuu ya Tanzania bara kwa ujumla ni Fiston Kalala Mayele, ana mabao 15, ametoa assist 2. Dakika alizocheza mpaka sasa ni dakika 1507 kabla ya mechi yao dhidi ya Namungo, lakini mabao ndio ya 15, assist 2. Kwa hiyo ameshiriki kuzalisha mabao 17 kati ya yale mabao 41 walionayo Yanga.
Ndio.
Huyu ndio Mayele. Lakini kule wanakwenda kukutana na US Monastir, Monastir ambayo ina pointi za kutajia 26, wana mabao 15, wameruhusu 5. Utaona hapo kwamba Yanga kwa magoli wanafunga mengi zaidi, kwa sababu katika mechi 22 Ukiangalia mabao 41 walionayo ukigawanya kwa mechi 22 unajikuta kimehesabu kila baada ya mechi 4 wanafunga mabao 7.
Ndio. Okay.
Lakini wale kwa sababu mechi 13 alafu wana mabao 15, unajikuta kila baada ya mechi 4 kwa wastani wanakuwa na mabao hayo hayo 4. Kwa hiyo Yanga kwenye kufunga inaelekea wako vizuri zaidi.
Okay.
Sijui kama na kwenda vizuri katika hivi vidondoo, labda kama una lingine unahitaji watu wako watambue zaidi, kwa sababu naona nisizame sana, kwa sababu tunatoa vidondoo.
Yes.
Labda kidondoo kipi pengine unakihitaji niendelee kuongeza.
Sawa Ramadhani Mbwaduke, hakika dondoo zimeshiba hizo.
Yeah. Ndio.
Mashabiki wapenzi wa soka pia ambao wakati huu wanafuatilia dondoo hizi kuelekea katika mchezo wa Young Africa kutoka Tanzania dhidi ya US Monastir kutoka kule Tunisia. Mengi wameyasikia kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke ambaye niko naye hapa studio. Lakini Rama, kuna vitu pia tunataka tufahamu wapinzani wa Yanga. Kuna wachezaji gani ambao ni hatari kweli kweli ambao wanatakiwa kuchungwa sana na Yanga Afrika, na rekodi zao pia ziko vipi hao wachezaji?
Kwa kuzingatia takwimu, data mpaka sasa ni vizuri kuangalia tu ile ligi yenyewe hapo walipofikia wakiwa wamecheza mechi 13, tunaposema wana pointi 26, tunaposema wamefunga mabao 15, wameruhusu 5.
Ndio.
Haya 15 nani wanaoongoza? Ni Mayele wao ni nani?
Yeah.
Ni kwamba katika muundo wao wanavyocheza, huwezi amini mabao haya 15 ambayo tumesema ukiangalia kiwango cha ufanisi cha ufungaji mabao sio kizuri sana kwenye ligi yao.
Ndio.
Ni kwamba anayeongoza kwa mabao katika yale mabao 15, matano ambapo hapa tunazungumzia moja ya tatu, yani theluthi nzima ya mabao yao yote kufikia sasa yanafungwa na mtu mmoja anaitwa Yusuf Umar Aliyu. Huyu ni raia wa Niger, ana miaka 29.
Okay. Yusuf huyo.
Yusuf Umar yeye amejengeka mwili haswa kwa kimichezo, kwa sababu ana urefu wa futi 6 inchi 3, manake amepanda juu vya kutosha.
Okay. Okay. Ndio.
Uzito kilo 80. Sio striker, sio mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji.
Okay.
Wakati mwingine kocha Darko Novic anapenda kumtumia kutokea nyuma kabisa, lakini wakati akienda kushambulia kwa muundo wake wa 4-3-3, huyu huyu akiwa katika mstari wa tatu hii ya nyuma, sio tatu ya mbele, lakini bado yeye ndo amekuwa mtupiaji mabao mzuri sana. Ni mzuri wa mipira ya juu ya vichwa akitumia height yake hii, lakini pia ni mzuri wa maamuzi, sio kwenye decision yuko vizuri kujua wapi ufanye nini. Anaibeba timu kutokea pale kati, lakini ndo anaenda kuleta madhara kwa wapinzani. Lakini vile vile ni mzuri wa makisio kwamba mpira huu unakwenda wapi, tufanye nini.
Ndio.
Makisio wanasema anticipation. Sasa amefunga mabao 5 mpaka kufikia sasa. Katika yale mabao 15 yale yeye amefunga 5. Hayuko peke yake huyu mwamba ambaye ni raia wa Niger, anacheza kule soka la kulipwa katika klabu hii ya US Monastir.
La kulipwa. Ndio.
Kuna mwingine anaitwa Mohamed Amin Bouzani, yeye ni raia wa Algeria. Huyu kiasili ni winga wa kushoto kwa sababu anatumia zaidi mguu wa kushoto, na katika ile utatu ule wa mbele 4-3-3 wa mwalimu Darko Novic, huwa wakiamua watumie orthodox winger. Yani orthodox winger ni winga ambaye unatoka kwenye upande huo ambao mguu wako ndio una nguvu, anatokea kushoto, ambapo hapa huwa lengo mtu akitokea huko, maana yake yeye akipata mipira mara kwa mara apige crosses, amimine maji ili watu wazitumie hizo nafasi, si ndio?
Yes. Ndio.
Lakini wakati mwingine huwa anatumika kama inverted winger, yani mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto, lakini anatokea upande wa kulia. Hawa ndio mawinga wa kisasa. Ni revolution, ni mabadiliko, ukuaji wa soka ambao kwa kiasi kikubwa umenogeshwa na Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Yaani unatokea katika upande ambao mguu wako usio na nguvu ndio unatokea huko huko, ili uwe ukiingia ndani na kupiga ile mipira mkunjo, wanaita kucurve, si ndio?
Okay.
Ni maarufu sana hiyo. Sasa na yeye wakitaka kufanya hivyo huwa anacheza hii nafasi nyingine ya winga, anatokea kulia wakati mguu wake wenye nguvu na kushoto. Kwa hiyo huwa kuna mbadilishano katika kucheza. Huyu jamaa Mohamed Amin ni raia wa Algeria. Mpaka sasa katika mabao 15 amefunga 3. Kwa hiyo utaona hao wachezaji wawili hao,
Ndio.
Yusuf yani Omar Aliyu ana mabao 5, alafu Mohamed Amin Bouzani ana mabao 3. Kwa hiyo katika mabao 15 mabao 8.
Wao mabao yao 8.
Mabao 8 ambayo ni karibu 53% ya mabao yote ya US Monastir kufikia sasa katika ligi kuu ya Tunisia yanatoka kwa hao wawili.
Okay.
Sawa. Lakini kuna cha ziada.
Maana tunasema haya ili Yanga wajue au mashabiki wajue.
Ndio.
Kwa mfano huyu Mohamed Amin Bouzani mu Algeria, nambari yake ni namba 24 kwenye jezi. Na kwamba katika kucheza akitokea katika hizi flanks zote mbili, pembe nani kwenye winga hizi zote mbili, maana yake ni tahadhari kwa mtu kama Giselo Malisa kama atapangwa. Huyu mwamba akiwa upande huu, maana yake Lomalisa atakuwa na shughuli katika kujibalance wa kwenda kushambulia na kuzuia, kwa sababu ukifukuza mwizi umeacha mlango wazi, inaweza kuleta madhara.
Ni hatari. Yes.
Panda panda yake ile inaweza create nafasi ambazo zinaweza zikatumiwa na huyu mwamba huyu Mohamed Amin.
Ndio.
Lakini kama akiwa kulia vile vile, hapa tunazungumzia tahadhari kwa Juma Shabani au Kibwana Shomari, yeyote atakayepangwa naye ajue hilo, kwa sababu ndio silaha yao katika kutengeneza mashambulizi US Monastir.
Atakayepata nafasi, ndio.
Na huyu kiungo atakuwa anatokea kati hapa hapa, atakuwa na migongano mingi na mtu kama Khalid Aucho kama atapangwa, mtu kama Mudathiri, mtu kama nani katika viungo wa Yanga hapa, anaweza kawa Zawadi Mauya, anaweza kawa Shua Boy.
Shua Boy, Mudathiri Abbas.
Yes, sasa yeye akitoka huwa anapitia hapa katikati kuja kuattack kwenye kushambulia lango la wapinzani.
Ndio.
Maana yake anaweza kukutana pia na mabeki wa kati, anaweza kukutana na kina Bangala, anaweza kukutana na Mwamnyeto, anaweza kukutana na Dickson Job, yeyote atakayepangwa, kwa sababu asomeki.
Jobu. Okay.
Yeye ndio kama engine huyu Yusuf. Ni kiungo lakini ndio kinara wa kufunga.
Sawa.
Umeona muda mwingi anapatikana huku mbele katika kuleta madhara. Kwa hiyo tunasema haya ili kuwe na tahadhari. Lakini kuna kingine cha ziada.
Okay.
Ukifuatilia mabao 15 ambao wamefunga katika ligi US Monastir huwa wanafunga katika dakika 15 za mwanzo au dakika 15 za mwisho.
Za mwisho, yes. Hapo kuna somo pia hapa la kujifunza kutoka kwenye data za Ramadhani Mbwaduke.
Yes.
Timu hii ambayo inakwenda kukutana na Yanga Afrika ni hatari zaidi kwenye dakika 15 za mwanzo, lakini pia ni hatari zaidi kwenye dakika 15 za mwisho. Usije ukasema kwamba hatukusikia hii. Hizi ni data za Ramadhani Mbwaduke. Yes, tuendelee hapo.
Na ni kimsingi ni data za kwa wenyewe, mimi nimezitranslate tu, nimezitafsiri kuzichukua, maana data huwezi ukatunga mwenyewe.
Ndio. Ndio, so dakta.
Kwa hiyo katika dakika 15 za awali, maana unajua katika mechi dakika 90 zile makocha wakati mwingine huwa wanazipanga katika vipande sita.
Ndio.
15 15 15 15 15 15 6.
Yes.
Sasa wao mabao yao haya 15 kwa kiasi kikubwa yanafungwa dakika 15 za awali au dakika 15 zile za kumalizia kwenda half time au dakika 15 za awali kuanzia yani dakika 46 mpaka 60 au dakika 15 zile za mwisho kuelekea dakika 90.
Ndio. Ndio.
Mabao haya 15 waliofunga, 13 yamefungwa katika vipindi hivi.
Ndio.
Mawili tu ndio yamefungwa katika dakika au nyakati zisizohusisha muda huu ninaosema. Na kwa nini wanafanya hivi? Maana yake watakuwa wana train, wanafanyishwa mazoezi na kocha Darko Novic, huyu Mserbia. Amezaliwa mwaka 1972 huyu kocha Mserbia.
Ndio.
Ni kwamba katika dakika zile baadhi ya timu huwa kuna kitu tunasema kukosa umakini. Yaani pale mnapoanza vile kuna watu wanakuwa bado kama hawajajipanga, kama mechi haijachanganya hivi. Sasa wao pale ndo hapa hapa wanakutafuta.
Wanakusurprise muda huo huo.
Yes, wanakutafuta kupitia kwenye hizi njia zao wakitumia wao watu wa kudhuru wao ambao ni Mohamed Yamin, Yusuf Omar, hata na wengine, si ndio?
Okay.
Kama Bahri wana uwezo wakakudhuru. Kwa hiyo katika mabao 15 yale 13 yamefunga katika dakika hizi. 15 za awali, 15 za kumalizia kipindi cha kwanza, 15 za kuanza kipindi cha pili, 15 za kumalizia mechi, yani kuelekea dakika 90.
Ndio.
Mtindo huu huu dakika hizi hizi ndo ziliwadhuru RS Berkane.
Okay.
Bao lao walilofunga dhidi ya RS Berkane walifunga dakika 10.
Okay.
Kwa hiyo ina maana zile dakika 15 za mwanzo. Na kama narudia tena, mabao 15 waliofunga kwenye ligi, 13 yamefungwa katika nyakati hizi. Kwa hiyo ni vyema kama benchi la ufundi la Yanga watapata haya tunayosema. Bila shaka wao washafanya hizo tathmini. Hapa tunazungumza, tunaamini. Kama hawajafanya basi kupitia Data Sports watanufaika zaidi kwa maelezo haya. Umakini unahitajika katika dakika hizi ili wale jamaa wasitimize mpango wao.
Okay.
Isipokuwa tu matumaini kwa Yanga, naona dondoo zinatosha kwa leo, lakini kwamba matumaini kwa Yanga, Yanga mtaji wao ni kumiliki zaidi mpira wakiwa nyumbani, wakiwa away.
Ndio.
Kweli katika hatua ya makundi kuna kucheza kibingwa zaidi. Visigino nini havinaga manufaa sana, unachotakiwa upate pointi 3 au walau upate pointi 1 usifungwe, ili kujiwekea akaunti yako kuimarisha, ili mwisho wa siku katika timu mbili zinazo qualify zinazofuzu kwa robo finali ya michuano hii na yenyewe iwepo.
Yes.
Lakini mtaji wa Yanga ndio kile kile ambacho kwa wengine ni burudani, soka biriani, soka sambusa, lakini wao ndio mtaji wao. Yani wanakaa na mpira, wanauficha wao usipate.
Wamethibitisha hilo katika mechi nyingi za ligi kuu Tanzania bara. Kwa mfano mechi dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga alimiliki mpira asilimia 73, mpinzani alibaki na 27. Mechi dhidi ya Polisi ya awali, Yanga walimiliki mpira asilimia 73, Polisi walimiliki asilimia 27, Yanga wakishinda 2-1.
Ndio.
Mechi dhidi ya Coastal Union ya awali, Yanga walimiliki mpira asilimia 72. Mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ya awali, Yanga walimiliki mpira zaidi ya asilimia 70. Mechi dhidi ya Zalan ya ligi ya mabingwa barani Afrika kabla Yanga hawajatolewa na ligi ya mabingwa ya awali kabla hawajatolewa na Al Ahli Al Hilal Omdurman walimiliki mpira asilimia 85.
Hawajaja shirikisho.
Mechi ya pili wakamiliki mpira asilimia 79.
Ndio.
Mechi dhidi ya club Al Ahli au Omdurman Dar es Salaam kwa Mkapa pale iliisha kwa sare, Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 63.
Ndio.
Mechi kule Omdurman Yanga walimiliki mpira zaidi ya asilimia 60. Mechi dhidi ya Club Africain Yanga walimiliki mpira zaidi ya asilimia 60 kwa Mkapa.
Ndio.
Away uwanja wa Rades dhidi ya Club Africain Yanga walimiliki mpira around asilimia 70, yani walicheza zaidi kuliko walivyocheza kwa Mkapa na wakashinda 1-0 kwa bao la Aziz Ki. Sasa sioni kama Yanga watabadilika kwenye kucheza kwa sababu huu ndo mtaji wao. Wakibadilika waseme eti wapaki basi, Yanga hawana ubora huo wa kupaki basi na wala hawana wachezaji wa quality hiyo, na kocha Nabi si muumini wa kupaki basi, yani ile kwamba mnacheza labda 451, yani mnakuwa na ukuta wa watu wengi zaidi, au 352 atumii sana, yani kwamba mabeki watatu lakini wale wawili mnapozuia wote wanarudi nyuma. Yanga staili yao ya kucheza kujilinda ni kukaa na mpira.
Ndio.
Mtaji huu unaweza ukawabeba dhidi ya US Monastir, wala sio ya kuogopa, kuendelea na kile ambacho wamekizoea, wasipanic na kucheza tofauti. Nadhani inatosha kwa sababu tumesema dondoo, sasa tusile muda mwingi unless au labda kama una swali lingine.
Yes. Mimi kwa upande wangu nadhani kwa dakika ambazo tumetumia leo inatosha watu wapate dondoo hizi, ili pia kesho waweze kupata dondoo za, huenda tukawaletea dondoo za Simba pia, kwa sababu timu zote mbili hizi tutakuwa tunaleta dondoo kuelekea kwenye michezo yao ya kimataifa.
Sawa. Nadhani uondoe neno huenda. Data Sports mna wajibu, msipofanya hivyo mtakuwa hamjawatendea haki wa Tanzania.
Sawa.
Tanzania inawakilishwa katika kimataifa na timu mbili.
Mbili ndio.
Simba wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wanashiriki kombe la shirikisho la CAF barani Afrika. Kwa hiyo naamini hizi dondoo hizi zitakuwa sio tu za Yanga, lakini pia na Msimbazi.
Ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi ndio mnasema huenda.
Yes.
Maana kesho unaweza kumpigia simu mzee wa data, bwana tunahitaji hapa dondoo kidogo za Simba vipi?
Okay.
Tunaweza tukapata tutasikia bwana kuna changamoto kidogo ya kifamilia siwezi kufika.
Uko sahihi. Kudra za Allah, kudra za Mwenyezi Mungu ni muhimu katika kuliendea hilo, lakini ninachojua idha kunta fi amri fakum fihi, maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge.
Ndio.
Jambo mkiamua lazima mlifanye.
So data.
Kwa tunatanguliza Mungu, lakini naamini kama mmelipania kwa hii kauli ya mmojawapo wa wanafalsafa wa Kiarabu kwamba idha kunta fi amri fakum fihi, bila shaka kwa kudra zake Muumba litafanyika.
Ndio.
Na watakia kheri Data Sports.
Rama, mimi nikushukuru sana brother. Nikushukuru na nikupongeze sana. Umekuwa nasi bega kwa bega tunapokuhitaji, unakuja pia kutupa ushirikiano na of course umekuwa umetengeneza imani kubwa sana kwa wapenzi wetu ambao wanatufuatilia kupitia Data Sports.
Sina tatizo. Na mimi nashukuru, shukran jazila, isipokuwa tu wito kwa watazamaji wako wakipata nafasi wanapitia kwenye peji za Ramadhani underscore Mbwaduke Instagram account.
Yes. Ni muhimu hiyo.
Tunaweza tukawasiliana kupata maoni zaidi ya namna gani tunaweza kuimarika. Unajua sisi kama waja kila siku tunajifunza.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine ni kujifunza kwa hao watazamaji wako, audience yako. Wana vitu vingi vizuri.
Ni Ramadhani underscore Mbwaduke.
Underscore Mbwaduke Instagram account.
Yes, kwa kukazia hapo pia, ukitaka pia kupata data nzuri kweli kweli ambazo zimeshiba, unaweza pia kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram Ramadhani underscore Mbwaduke. Utakutana na data za kimichezo ambazo zimeshiba kweli kweli. Huyu ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, na mimi naitwa Nicholas John, mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Ramadhani Mbwaduke, wakati unashushia na maji baridi bado kuna cha kuongezea?
Maji nayo yamekaa kidata Sports, naona kama anaita data zako.
Wewe unatoa data za wapenzi wa watazamaji wetu na sisi tunakupa data za kurekebisha koo lako.
Bwana, shukrani kwa zawadi.
Bwana, kuna cha kuongezea?
Sina.
Sawa. Bwana, mimi naitwa Nicholas John na wakati wote nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tulikuwa tunakupa dondoo kuelekea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya US Monastir. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa tarehe 12 ya mwezi huu wa pili. Siku chache tu zimesalia kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini nikwambie kwamba wakati wote huu tunazungumza, nisisahau kukuambia kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa bwana ni mabingwa kweli kweli wa usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini, wapigie simu ili uweze kuwasiliana nao. Mimi naitwa Nicholas John, kama nilivyokuambia, ukipenda niite Cisco J, lakini wengine wanafikaga mbali zaidi, upenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni, Ramadhani Mbwaduke Mzorata. Mimi sina la ziada na waga watazamaji wetu.
Nami nilishaoga kwa kusema shukran jazilan kwako.
Bye bye.